Utambulisho ni kitu ambacho kinakujulisha ama kinakuambia mtu ni nani, kama vile unakuwa na kitambulisho. Kitambulisho ile ID ndio inakutambulisha wewe ni nani. Kwa hivyo ID Kiswahili tunasema kitambulisho. Tunaanza na salamu. Hujambo, hujambo, sijambo. Hujambo, sijambo. Jina lako ni nani? Jina lako ni nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Jina langu ni, jina langu ni, unasema jina lako. Ninaitwa, ninaitwa. Hilo ni jina lizuri. Hilo ni jina lizuri. Asante, asante. Utambulisho, hujambo, sijambo. Jina lako ni nani? Unaitwa nani? Jina langu ni, ninaitwa. Hilo ni jina lizuri. Asante. The meaning of utambulisho is identification. Utambulisho, the introduction, how you are going to introduce yourself or how somebody is going to introduce themselves to you. When you meet somebody for the first time, you want to know the person. You want to know who is this person. So you're going to have an introduction. Kwa Kiswahili, utambulisho. English, introduction. Introducing yourself, introduction. Hujambo. Hujambo is a greeting. How do you do? How are you? How do you do? How are you? It's a greeting, hujambo. The answer, sijambo. I am fine. I am fine, sijambo. Jina lako ni nani? Jina lako ni nani? What is your name? A person may also ask, unaitwa nani? Unaitwa nani? Which means, whom are you called? Whom are you called? Whom are you called? A person may also ask you, unaitwa nani? Which means, whom are you called? If somebody asks you, jina lako ni nani? Jina lako ni nani? What is your name? The answer that you are going to give, jina langu ni, jina langu ni. My name is. Then you state your name. My name is, jina langu ni. So, jina means name. Langu is the name, possessive. My, ni is. So, my name is. In English, we are going to start here with the possessive. My name is. Kiswahili, taanza na jina, the name. Jina langu ni, you say your name. If somebody asks you, unaitwa nani? Unaitwa nani? Whom are you called? The answer you're going to give, you're going to say, ninaitwa. I am called. Then you say your name.
You state your name, ninaitwa. So ni, it is the pronoun for I. It is the personal pronoun I. I am called, because na it is showing the present time. I am called. You say your name. Hilo ni jina nzuri. Hilo ni jina lizuri. This is a compliment. Somebody is complimenting you, so they are saying that is a nice name. Hilo ni jina nzuri. That is a nice name. Hilo, that. Ni is jina, name, lizuri, good, nice, beautiful name, a wonderful name. Hilo ni jina lizuri. You can also say hilo ni jina nzuri, no problem. That is a nice name. Then you appreciate, you say asante. Asante, thank you. Thanks. I appreciate. Thanks. Or you say I appreciate. Asante. Hujambo, how do you do? Sijambo, I am fine. Jina lako ni nani? What is your name? Unaitwa nani? Whom are you called? Jina langu ni, my name is. Ninaitwa, I am called. Hilo ni jina lizuri. That is a nice name. Asante, thank you. I appreciate. Huo ndio mwisho wa darasa. Darasa ni kuhusu utambulisho, kujitambulisha, wewe ni nani, ama kumtaka kujua mtu mwingine ni nani, unamuuliza maswali ya utambulisho. Asante kwa kutizama, hadi wakati mwingine. Wa hadha wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.